Bismillahir Rahmanir Rahim. Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Sifa njema ni za Mwenyezi Mungu muumba wa kila kitu, na rehma na amani zimwendee Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam na jamaa zake na sahaba zake wote. Amma ba'du, mada ambayo nitaizungumza hapa na baadaye nitakaribisha maswali na nitakaribisha mjadala ni mada ya ndoa za wake wengi. Ndoa za wake wengi. Mada hiyo kutokana na ugumu wake inahitaji mawazo pia ya pande mbili. Kwa hiyo nimeelekeza kuyaondoa maspika ili ibakie ndani, na huyu anayenirekodi atarekodi. Ikifikia ni saa ya faragha tamzuia. Kwa hiyo ukitaka kuuliza, uliza kwa kina vizuri, ili usipate ile hofu. Unaweza mtu ukawa na swali lako, lakini baadaye kahisi tabia ya mitandao dunia nzima inakuona, kwa hiyo inakuwa ile faragha yako haikuheshimiwa. Na wengi wenu wenyewe ni wake za watu, lazima ile faragha yenu tuichunge. Kwa muhadhara huu wa ndoa za wake wengi, na hasa tukizungumza na wanawake, ni muhadhara unaohitaji kama darasa, yani kama mjadala, yani kama jambo la pande mbili, sio jambo kama la mawaidha lile moja kwa moja moja kwa moja, haliko hivyo. Ndio maana nikasema ambaye yuko nyuma kule hanielewi aje akae hapa, nafasi hii ni kubwa, watu walizunguke hapa, na spika nje hapana, tumelizuia ili tupate uhuru. Nafasi ipo hapa, ipo nafasi hapa, ipo tu, ikaa chini ya meza hapo sawa sawa tu, na hapo kikaa hapa, kikaa hapo, kikaa. Cha msingi uwe huru, uielewe mada yenyewe kwa kina. Na mara nyingi hizi mada zinakuwa na maswali na zinakuwa na mjadala. Maswali maana yake nauliza kitu fulani, mjadala maana yake unajua kitu hichi kina matatizo kwa sababu hizi hizi hizi, unaitwa mjadala. Sasa kwenye hii mada mjadala pia utaruhusiwa. Kwenye hii mada mjadala pia utaruhusiwa. Kwa tunazungumzia mada nyeti, mada adhim, mada yenye anwani ndoa za wake wengi. Kwanza tuelewe kwamba Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alisema katika hadithi aliyoiongea katika ufasaha wake wa kitume, enyi makundi ya vijana, mwenye kuweza miongoni mwenu gharama za kuoa na aoe, kwa sababu ndoa inasaidia kufumba jicho na pia ndoa inasaidia kuhifadhi sana tupu. Inasaidia kufumba jicho, inasaidia kuhifadhi sana tupu. Inafumba sana, inahifadhi sana. Kwa kumbe ndoa inaweza ikawa na mengi, lakini mojawapo malengo ya kujihifadhi. Malengo ya kujihifadhi. Man istataa minkumul ba'ata falyatazawwaj fa innahu aghaddu lilbasar wa ahsanu lilfarj. Mwenye kuweza miongoni mwenu gharama za kuoa na aoe, kwa sababu ndoa inalifumba sana jicho, inahifadhi sana tupu. Kwa takiwa watu wajifungie ndani. Mbona hawa watu wameoa alafu ni wachafu? Mbona watu wameolewa alafu ni wachafu? Hata kama si wote, lakini hali ipo. Sasa takiwa watu wajifungie ndani, wasaidiane mawazo. Kuna nini? Sasa moja katika vitu vinasaidia sana kukomesha au kupunguza sana zinaa ni kufungulia milango ya ndoa. Na milango ya ndoa ya mwari ambaye hajaolewa na kijana naye ni vile vile kijana hajaoa, milango hapo haisumbui. Tatizo linakuja kwenye ndoa za wake wengi.
Kwa huyu ambaye mume atakaoe na kwa huyu mwanamume mwenyewe ambaye atakaoe mke wa pili, kwa sababu yeye mwenyewe hata uwezo wa kuwa control wanawake hana. Sasa nafikia mahala ndoa za wake wengi, kuna wakati tatizo latokea kwa wanawake, kuna wakati tatizo latokea kwa wale wanaume wenyewe. Mtu kwa wake wawili watatu, lakini yeye mwenyewe kuwa control wanawake watatu wawili hana. Wale wanawake wawili watatu wanamcontrol yeye, kila mmoja anamtuma mwenzake ujumbe na anapeleka, kwa sababu yeye mwenyewe hana uwezo wa kuwatawala wale wake watatu au wawili au wanne. Sasa kwanza ni vyema tukafahamu mbinu. Lazima kwanza kuwe na mbinu za kupiga vita zina, mbinu za kupiga vita zina kabla ya mbinu ya mwisho ya kuoa wake wengi au kumfungulia mwanamume aoe, hiyo habari nyingine. Mbinu gani tunafanya ili kukomesha hii zinaa? Kwa sababu kwa sasa zinaa imekuwa nyingi mpaka kijana ambaye hafanyi zinaa wenzake wanamstaajabu. Yaani kama kuna kijana hivi anaonekana kajilinda, wanamstaajabu, wewe mgonjwa nini? Wanamstaajabu. Badala ya kumpongeza wanamstaajabu. Zinaa imekuwa nyingi kiasi ambacho ukimuona mwanamke kagoma kuziniwa, katongozwa na mtu hana pesa. Lakini akitongozwa na mtu mwenye pesa, maana kila mmoja na viwango vyake. Kuna mwingine laki nyingi, kuna mwingine milioni nyingi, kuna mwingine gari. Sasa yule ambaye mentality yake ni gari, ukimpa gari hata aweje atachomoka ndani, atatoka, kwa sababu kile kiwango cha akili yake kina bei. Ni kama vile biashara ya kawaida, ukinunua kama hujafika bei biashara upati. Sasa kuna mtu huyo ukimhonga nyumba utamtoa kwa mume ataka hataki, kwa sababu akili yake inaona nyumba kitu kikubwa. Sasa lazima watu wagawane mbinu. Nini mbinu ya kuipiga vita zinaa? Na hizi mbinu yatakiwa watu waelekezane, wafundishane. Ndoa za wake wengi ni mbinu moja katika mbinu nyingi za kupiga vita zina. Sio kwa maana yake mbinu ni moja tu, kwa sababu kuna watu wanawake watatu na ni wazinzi, kuna watu wanawake wawili na ni wazinzi, kuna mtu keshaoa ni mzinzi, kuna mtu ana wake wane na ana wanawake wengine wa uzina. Mbinu kwanza, tugawane mbinu. Kuna mbinu nyingi za kupiga vita dhambi ya zinaa. Mbinu ya kwanza, lazima watoto wetu wa kiume na wa kike tuwasomeshe dini. Hii mbinu ya kwanza, nataka kurekodi uandike. Lazima watoto wetu wa kiume na watoto wetu wa kike tuwasomeshe dini. Hii ni mbinu ya kwanza. Kama tuna nia ya dhati ya kupiga vita zinaa, lazima watoto wetu wa kiume na watoto wetu wa kike tuwasomeshe dini, kwa sababu dini ndiyo inayomjua Mungu kwa uhakika. Huyu ambaye hakusoma anamjua Mungu kwa kubahatisha, aliyesoma anamjua Mungu kwa hakika. Anakuwa yule Mungu yuko naye muda wote. Wakati wa shida Mungu anaye, wakati wa raha Mungu anaye. Kwa hiyo huyu ambaye kasoma dini huyu ni rahisi huyu ikimtokea mtihani, kwa kuwa yule Mungu anaye, ulinzi huyu anao. Ittaqillaha haithu ma kunta, ni hadithi hiyo ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, mche Mungu popote ulipo. Kwa kuwa kasomeshwa, yule Mungu anaye, wala haangalii kwa mume wangu kaniona, jirani kaniona, mpita njia kaniona, haangalii yote hayo. Yeye mwenyewe ana Mungu. Mungu gani? Mungu aliyemsomea darasani. Huyu Mungu ambaye mtu hakumsomea ni Mungu wa kubahatisha, ni Mungu wa kubahatisha. Kwa hiyo hatua ya kwanza katika njia za kuipiga vita zinaa, hatua ya kwanza kabisa, tuwasomeshe watoto wetu wa kike na watoto wetu wa kiume dini. Mbinu ya pili, tuwawezeshe Ni Kiswahili kibaya lakini ndio kimezoeleka sasa. Tuwawezeshe mabinti zetu matumizi madogo madogo ya kujikimu. Tuwawezeshe mabinti zetu matumizi madogo madogo ya kujikimu. Tuwawezeshe mabinti zetu matumizi madogo ya kujikimu. Matumizi madogo maana yake huyu mtoto, huyu binti huyu kama mwanadamu hataka kutumia. Kwa hiyo akimuona mwenzake anamiliki 5,000, akitaka soda anakunywa. Akimuona mwenzake anamiliki 20,000, alafu sisi wazazi hatumwezeshi huyu. Akitokezea muhuni akimwezesha watamchukua. Kwa maana tumlinde binti, mbinu yetu ya pili tumwezeshe matumizi madogo madogo, kiasi cha uwezo tu, usimpe makubwa ambayo yako nje ya uwezo wako. Lakini binti kakaa njoo, au baba kapokea mshahara mwisho wa mwezi, kamwekea binti yake, haya mama, haya 30 yako hiyo kaweke. Naweka mama njoo, wewe unatumia vibaya pesa wewe. Sasa baki ngapi zile? Juzi si nilikunywa soda, nilinunua ubuyu, si kapita nani si hapa, nimetoa sadaka, si mbakiwa na ngapi, bakiwa 10,000, chukua nyingine hizi hapa. Sasa akitokezea mshenzi atakumpa huyo 5,000 ili amlaghai, ampe 30,000 ili amlaghai, hawezi, sababu wewe mwenyewe unamwezesha. Lakini habari ya kwamba yule binti akishabalehe, akishakuwa yule binti anajitegemea mwenyewe, yani hana chochote ambacho pokea babake, labda cha bahati mbaya siku moja atumwe sokoni abane. Maisha hayo yanamfanya huyu mtoto kurubuniwa baadaye. Kwa hiyo mbinu ya pili, tumuwezeshe huyu binti matumizi madogo madogo, sio mengi. Unaweza kumpa hela nyingi zikafyatua pia, kiasi hizi ndogo ndogo hizi, Mara pengine mambo yake ya aibu hapendi kuyasema, ataitumia ile pesa ile, ataitumia. Na mambo ya madogo madogo yale atayatumia yale yeye mwenyewe yule binti. Kwa hiyo hii ni mbinu ya pili, mbinu ya kupiga vita zinaa. Tuwawezeshe mabinti gharama zile matumizi madogo madogo ili waweze kujikimu. Tuongeze mawaidha, tuongeze mawaidha ya kukaa na familia. Tuongeze mbinu ya tatu hiyo, tuongeze mawaidha ya kukaa na familia, kwa maana ya majumbani mwetu hatuna utamaduni wa baba au mama kakaa na wanawe wa kiume na wa kike anawaeleza zinaa mbaya, Mungu hapendi. Hatuna hiyo kitu. Kumbe hiyo kitu ni muhimu sana katika malezi. Yaani mtu kakaa na wanawe wanazungumza. Sasa hivi dunia imeharibika, kuna uchafu. Mtu si kapata mimba na acha masomo, labda si kapata mimba mtu hakuolewa ni aibu. Aibu hiyo ndio itamganda hiyo, hata kama akiolewa itamganda hiyo. Yaani mtu kakaa na familia yake. Hatuna hiyo. Kwa sisi Waislamu tuna Qur'ani yetu, tuna sunna za Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo moja katika mbinu yetu tuwe na kawaida kukaa na familia zetu. Labda pengine baba au mama akajiwekea utaratibu, pengine kila mwezi anakaa mara mbili, anakaa pale, jamani, haya leo vipi leo? Ah bana, basi bana, kuna jambo limeonyesha la zinaa ili sasa hivi limekithiri sana, watu wanapata ukimwi, watu wanapata maradhi, Alafu fulani bwana, unajua zinaa ikizidi mara moja mtu inamharibia nyumba bwana. Yaani yule mtoto binti yule aanze kusikia ubaya wa lile jambo mapema nyumbani kabla ya mashehe msikitini. Leo sisi mtoto akitaka mawaidha atapata msikitini. Hatuna utaratibu wa kukaa na familia. Kwa hiyo njia ya pili ya kupiga vita zinaa, tuwe na kawaida ya kukaa na watoto wetu wa kiume na wa kike, tuwaeleweshe ubaya wa dhambi hii, tuwaeleweshe. Njia ya tatu, njia ya nne, tuwahubirie watoto uvaaji wa stara. Tuwahubirie watoto uvaaji wa stara. Ya yule mtoto, yule binti yule aanze kupata maelezo nyumbani faida ya kuvaa kwa stara, faida yake nini? Sababu hili jambo limegeuzwa.
Binti anapojionyesha maungo yake na alivyoumbwa na Mungu, akili yake inamjia ndio atapendeza, ndio atapendwa. Kumbe wanaume hawakuumbwa hivyo. Wanaume hawakuumbwa kupenda kwa dhati anachokiona. Ameumbwa kupenda asichokiona. Kile ambacho asichokiona anakifukuzia atakakijue. Alichokiona hakimsumbui. Kwa sababu moja katika kanuni, mwanamke akishajifunua anajionyesha, maana yake bei yake rahisi. Si anauza? Sasa kama anauza hawezi kuwa ghali. Lakini mwanamke aliyojistiri huyo hauzi. Kwa kuwa hauzi na mwanamume anapenda, yabidi ahangaike ili kumsaka. Sasa yeye mwanamke mwenyewe anadhani kwamba akifanya vile ndiyo kapata wateja sana. Tuwahubirie kwamba ukijistiri ndiyo mwanamume anajichunga kwako wewe na zina, lakini ni rahisi kukutafuta sasa, kwa sababu ana jambo la ajabu analitafuta. Kwa nini Uislamu umeelekeza wakati wa uchumba mwanamke aonyeshe viganja tu na uso? Yaani mwanamume amtazame mwanamke viganja na uso. Kunakuwa na mtu kati yupo. Yule mtu rahisi kuelekeza, hebu mwambie geuza mikono, anaruhusiwa. Lakini viganja tu na uso. Kwa sababu kwenye uso na kwenye viganja kunatosha kumwangalia mwanamke ukamjua yukoje, ngozi yake ni mzuri si mzuri, afaa hafai, uso tu na viganja. Vinginevyo Mtume asingeelekeza sallallahu alaihi wasallam. Vinatosha hivyo. Kama havimtoshi basi. Kwa habari ya sasa ya kumfanya mwanamke ni kama mnyama wa kule Ngorongoro wa mtalii, mgeuzeni huku, hebu tembea ugeuke, hebu tembea kidogo, hizi nini? Hiyo ni haramu kidini na ni unyanyasaji. Sasa pointi hii ya kwamba katika njia ya kupiga vita zinaa ni kuhamasisha stara, na wanawake wanaodhani kwamba kila wakijifunua ndio watapendwa. Wanaume hawako hivyo. Wanaume wanapenda mtu aliyefichwa, kila akidhihirishwa ndio bei yake inashuka. Kwa sasa hivi kuna kila aina. Ukitaka upate bodi ile ya Kariakoo ya kununua ukabandika, sawa sawa, wewe bandika tu, lakini ujue hakuna mteja. Watakaoenda Uturuki kadunge sindano, naenda kadunge. Ukishadunga sindano, maana yake mtu ana mahipsi mengi, ana bodi nzuri, anatembea. Wale wanaume hawakuumbwa hivyo, ni wachafuzi. Yaani wao ni wachafuzi. Mtu mwenye kapiga sindano yake, lakini hawezi kumuoa mwanamke wa sindano hata kidogo. Mwanamke wa sindano, mwanamke wa maonyesho tu, kamchukua kidhana ya hoteli basi. Lakini kuhusu mwanamke wa maana, hachukui mwanamke wa kudunga sindano Uturuki ndio kafutuka, hamna hiyo. Unaelewa? Wala hachukui mwanamke wa rangi za Kichina akavaa akatafuta hipsi za Waturuki, hipsi za Wachina, za Kariakoo za kuchagua, haitamsaidia kitu. Vile vile Uislamu ulivyoelekeza ndio sawa. Kwa njia hii ya nne hii ya kuambiana stara hii, na hii atakiwa mama ndiye amwambie zaidi binti yake kwamba wewe jistiri, kwa sababu wa jamaa mimi nawajua hawana kheri, hawaeleweki, wakiona hawaeleweki, hawakuona. Sasa wewe jistiri kama ulivyosema Uislamu na baraka utapata, lakini kuwaonyesha hawa isaidii kitu. Hii ni njia ya nne. Njia ya tano tutaiomba serikali sisi, hii haiko kwenu sasa, iangalie haya makongamano haya. Siku hizi kuna makongamano ya muziki, unaitwa muziki wa kisasa, muziki wa hip hop ule wa kufoka foka ule. Ukiwakuta watoto wa kike waliojaa kwenye kongamano na wale wa kiume, utaona wazi kwamba hapa zinaa haikubwa vita, bali imehamasishwa kwenye hayo makongamano hayo. Hapa kuna kongamano si laitwa dini sijui, basi wanawake na wanaume wanakusanywa. Wakishakusanywa ni kama wanyama. Yaani mtu kavaa kiguo unashangaa, huyu ndio katoka au ndio anavaa sasa, ndio kishavaa na ndio katoka ndio kafika. Naita makongamano. Sasa hili hasa watu wa serikali iliyopo sisi viongozi wa juu, namna ya kuwaambia wale jamani, yenyewe mna wizara inayoshughulika na utamaduni wa Mtanzania. Sasa utamaduni hapo uko wapi jamani? Hebu rekebisheni bana, hii sio sawa. Lakini Je, na yule mtoto naye kwenye kongamano ni wa serikali na yule? Tuelewane vizuri. Sehemu hii ya nne, makongamano haya yanayohamasisha uchafu, haya makongamano na miziki ya kisasa, ambapo wale waimbaji wakisema haya haya, watu wote haya, wote kama wehu, mikono chini chini, wote mikono juu juu, yani yule anawaamrisha kama wajukuu zake na wanatii, wanatii bwana. Na mwisho ule wimbo akiuanza yeye wanamalizia hawa, namna alivyowazoesha. Sasa lile la kusema na serikali kwamba mambo yale hamasisha zinaa ni kwetu viongozi. Je, hawa watoto wanaohudhuria, hawa mabinti hawa hawatoki serikalini, wanatoka majumbani mwenu. Kwa hiyo wewe ukizungumza na mtoto wako vizuri, ubaya wa yale makongamano yale ya kwenda kujiuza yale, ambapo yule mwimbaji anakuwa ni mtu mtukufu, mshenzi mmoja tu, kavaa mkufu, katoga masikio, katoga pua, umeelewa, suruali inamwanguka, umeelewa, lakini namna anavyopendwa utadhani ni mfalme kashuka kutoka wapi? Ushaitani tu. Sasa yale kuna sehemu ya serikali, kuna sehemu ni ya wazazi. Ya wazazi ni ile, wewe binti wewe, yale makongamano hayana kheri. Jana umeniaga dala kwa mamako mdogo, ni muongo, huna mamako mdogo wala kitu wewe. Umeenda kule. Yale ya kwetu kama wazazi, na yenyewe ni njia katika njia ya kupiga vita hii dhambi ya zina. Lakini wao wenyewe, mbinu ya sita, namna wale wasanii wanavyovaa. Wasanii, mbinu ya sita, na yenyewe pia iko kwetu. Nini maana ya wasanii? Siku hizi hawa wasanii hawa wana hela. Wana Ramadhani kama hii, na wenyewe unakuta msanii kavaa baibui nzuri kama katoka kufanya umra, umeelewa? Hakuvaa tena kile kiguo chake cha 90% uchi, alafu anakwenda kituo cha yatima. Msanii fulani kituo cha yatima, anawaangalia watoto hapa, anagawa pipi, anagawa pesa, anagawa futari. Ile inatengeneza huruma kwenye jamii kwamba usanii ni mzuri. Kumbe ni mchafu mmoja tu mzinifu, na anaweza kuwa zina yenyewe anaitangaza mwenyewe kwa sababu asema ana mchumba wake, wanamaliza miaka wala hawaoani, wazinzi. Kwa hiyo inatengeneza talatufu, upole kwa watoto. Mwisho watoto ukija ukiwaambia usanii mbaya, mwenzio atakawe kama yule. Sasa yule msanii wakati anavaa hana miko. Kwa hiyo kama ni mwanamke kavaa kikaptura sawa, mwanamke kavaa gauni ambalo mwili wake unaonekana sawa, na yenyewe inahamasisha sana zina. Kwa katika moja ya njia ya kupiga vita zina ni uvaaji wa wasanii. Sawa, taiambia serikali, jamani nyie mnao hawa, lakini je, katoka nyumba ya nani? Hiyo ndio pointi ya msingi. Katoka nyumbani kwa nani huyu? Tuliangalie hilo, maana tukitaka kulalamika tuchunge yale ya kwetu kwanza. Yule binti yule anayepayuka pale hadharani na yule msanii katoka nyumbani kwa nani? Hapo ndipo kazi hapo sasa. Njia ya saba ya kupiga vita zinaa, wazazi tuwe na tabia ya kutofurahia matumizi ya watoto wetu ambayo hatujui yalikotoka. Wazazi tuwe na tabia ya kutofurahia matumizi ya watoto wetu ambayo hatujui yalikotoka. Sehemu kubwa ya wazazi, kubwa zaidi ya nusu, akimuona mwanawe ana kitu cha thamani anafurahi, lakini hajui kapata wapi, wala hana kazi. Ila yeye inayomsumbua ni mimba ikija. Mimba ikija inamsumbua, lakini kwamba kumbe hii mimba alianza kuihamasisha yeye mwenyewe, kwa sababu mwanao unamjua, pengine unampa ile 200 300, lakini ana simu ya 400,000, ana simu ya 500,000, wala upate wasiwasi, huyu kapata wapi hii?
Kama nia yetu ni kupiga vita zinaa, huyu ukae naye huyu mtoto, wewe mwanangu hebu kaa, ama wewe niambie kwa kusema kweli, kumwogopa Mungu. Ah, mwenzangu, mbona una hii simu vipi? Alafu jana hukuniomba pesa, lakini nimeona chapati, supu hapa nimeona. Alafu hii gauni hii mimi sijanunua hii, wala baba yako hajaniambia kama kanunua. Hii vipi? Wazazi wa leo hawataki kuhoji hiyo. Sasa yule mtoto wakati ana yale matumizi yale, yule anayempa yale matumizi hatoi bure ujue. Kuna Mwarabu mmoja alitoa methali kwamba ukienda sokoni au barabarani ukakuta kitu kina thamani, alafu ukipata rahisi au ukakipata bure, kile kitu sio rahisi wala sio bure, thamani ni wewe mwenyewe. Yani wewe ndio bei wewe, ila hujijui kama unauzwa. Ukikuta kitu kina thamani alafu kile kitu ukipata bei rahisi au ukipata bure, thamani pale ni wewe. Ndio kama vile binti umemtuma aende bucha, alafu anafika pale bucha, badala ya zile kilo 2 za nyama ni shilingi 15,000 au ngapi, ambapo hapana, wewe chukua, tuna Mungu akubariki. Kipindi kile kishanunuliwa yeye, hajui tu yeye. Kitu chenye thamani ukikipata bure au thamani ikawa chini, kipindi kile thamani unakuwa ni wewe mwenyewe. Sasa hii tabia hii wazazi tumeiacha, na hasa wazazi wa sasa. Yaani mtu anahisi ni fahari vile kwamba mwanae ana vitu vizuri, sawa, lakini uvitengeneze wewe, au akwambie kanipa kaka, au aseme kanipa mjomba juzi, au aseme juzi hapa mdogo wangu kanipa. Yani vile vyanzo vijue. Sasa hii nukta hii ya saba hii kwamba wazazi tuwe na tabia ya kutofurahia matumizi makubwa ya watoto wetu ambayo hatujui yalikotoka. Lakini pia namba 8, wazazi tuwe na tabia ya kuwahoji watoto wetu wa kike wanapokuwa na marafiki wa kiume na watoto wetu wa kiume wanapokuwa na marafiki wa kike. Tuwahoji kama nia yetu ni kupiga vita zinaa. Siku hizi kama binti ana rafiki wa kiume ambaye ana akili ya hesabu, kwa hiyo anamchukua nyumbani, wanakuja kukaa ukumbini, wanafundishana hesabu. Mzazi roho baridi, wala mwenyewe hana tabu kamwe. Na anaweza akasema mwenzako jana kaja hapa kakuangalia, hukumkuta jana. Mwenzake mwenyewe ni rafiki yake ambaye anamfundisha hesabu. Yaani ana rafiki yake anasoma naye shule, ni mtaalamu wa hesabu sana. Kwa hiyo anakuja naye nyumbani. Kwa hiyo mzazi leo kumuona mtoto wake wa kiume amekuja na binti wa watu pale nyumbani kwao kwa shida fulani, au yule wa kike kijana wa kiume, yani jambo dogo tena. Huyo mzazi akiachia, ndio mzazi wa kileo, ndio mzazi kaendelea. Yule mzazi anayehoji hoji aonekana kama mzazi wa kizamani hivi, kama mzazi mmoja ambaye hana maendeleo, hajui mambo ya modern. Hakuna cha modern, huo ndio mwanzo wa uzinzi huo. Kama tuna nia ya kupiga vita zinaa, urafiki wowote wa mtoto wako wa kiume na mwanamke na urafiki wowote mtoto wako wa kike na mwanamume, lazima ujue. Lazima ujue ni urafiki wa nini, urafiki gani? Mbona urafiki wa mashaka? Lazima uulize. Hiyo ni njia ya 8. Njia ya 9 sasa ni njia ya familia ziwe na tabia ya kuchukia chumo lililoletwa na mzinifu. Familia ziwe na tabia ya kuchukia chumo lililoletwa na mzinifu. Mtoto wetu ambaye ana bwana, ili kutuliwaza sisi tusimsumbue, Nyumba kama yavuja bati anatia yeye. Mtoto wetu ambaye ni mzinzi, ili usimuulize ulize kama nyumbani mdogo karudishwa shule, mara moja sema dada kanilipia bwana, yule dada anayezini. Mtoto wetu ambaye tunajua hajaolewa, lakini analeta kanzu za mzee na makubazi ya kuswalia sikukuu, analeta huduma. Sasa wale wazazi wale wanapoachia mwanya kwa huyu wakafurahia haya matumizi, washafungulia milango kwa hawa wengine. Itakuwa ni nyumba ya zina ambayo sharti lake ni uwezo tu. Ukishakuwa na uwezo basi ushaiweza hiyo nyumba. Sasa Allah Allah, katika jambo muhimu la kuambiana, nukta 9 hizi tuziangalie. Nukta ya 10 ndio ndoa. Sasa kama kuna njia nzuri ya kupiga vita zinaa ni ndoa. Sasa ndoa kuna hii ya kawaida ya mke mmoja, kuna hii ambayo ndio ya Kiislamu ya wake wengi, ambapo ndio maudhui yetu, na nimesema kwamba tutazungumza ndoa za wake wengi kama kigezo cha kuzuia zinaa. Ndoa za wake wengi kama kigezo, sawa sawa. Ndoa kwanza ya mke mmoja, ndoa ile kama ndoa ni kigezo au njia ya kuzuia zinaa. Kwanza nataka niende huko kwanza, alafu ndio nigeuke kinyume nyume nije huko kwenye ndoa za wake wengi. Yaani ndoa kama ndoa ni kigezo au ni sababu ya kuzuia zinaa. Ndoa kwanza. Kwa kama tuna nia njema ya kupiga vita zinaa, tuhakikishe tunahamasisha ndoa. Kwenye kuhamasisha nako kuna njia ya kwanza ya kuhamasisha ndoa. Njia ya kwanza, tuwahubirie watoto wetu faida ya kuzaa mapema. Katika moja ya njia ya kupiga vita zinaa, tuwahubirie watoto wetu faida ya kuzaa mapema. Yaani kuna wakati unakaa na kijana wako wa kiume na kijana wa kike, unamuelewesha faida ya kuzaa mapema, kwamba wewe ukizaa mapema unakuwa na nguvu ya kumlea mtoto. Alafu ukizaa mapema, ye mwenyewe yule mtoto utamfaidi wewe, sababu wewe unachoka, yes anachipuka, kwa hiyo atakuja kukusaidia. Kwa hiyo unatengeneza jeshi lako mapema. Kwa faida ya kuzaa mapema, wewe mwenyewe kwanza una nguvu, utamhudumia mtoto, lakini pia huyo mtoto huyo atakuja kukusaidia wewe katika muda mfupi tu ukizaa mapema. Kwa njia ya kwanza ya kuhamasisha ndoa ni kumfahamisha kijana au binti umuhimu wa kuzaa mapema. Hii ni njia ya kwanza, njia moja muhimu sana ambayo wazee wa miaka ya karibuni wamefaidika nayo. Unamkuta mtu anaitwa babu, lakini ule ubabu anausikia raha. Sio babu atoka udenda kweli. Babu gani? Mpuzi mmoja tu anasumbua. Babu atoka udenda, babu hata akili hana. Babu gani? Babu atoka kijana bado aitwa babu, lakini anausikia raha ule ubabu wenyewe. Na ni kweli mbabu kweli, kwa sababu yalo anamuita babu ni mtoto wa mwanawe, lakini yeye kazaa mapema. Au bibi ni bibi kwa maana tu kwamba kamzaa mama au kamzaa baba, sio bibi kama mwanamke mmoja mshamba mpuzi mmoja kuvaa hajui, ukimpa pesa hajui ataziweka wapi wala hajui bei yake. Sio bibi wa hivyo. Unajua akitajwa bibi ni kama mwanamke mmoja aliochoka ambaye hajui hata sukari ina chai au haina. Sukari imewekwa kwenye chai au haikuwekwa sukari hajui, mboga ina chumvi au haina, maana yake ndio bibi maana yake. Yaani bibi mwanamke mmoja mchovu, hataki bibi hiyo. Atakiwa bibi kiumri tu kwamba yeye ndio kamzaa mama yako basi, lakini ni kijana yeye mwenyewe ataka kufundisha wewe kuvaa, sio wewe umfundishe yeye, wewe ndio bibi. Kwa hiyo lazima wale vijana wafundishwe faida ya kuzaa mapema. Unawaweka chini, unawaelewesha faida ya kuzaa mapema, alafu unawaambia mnaona mimi mwenyewe, alafu unamuona fulani unajua mimi Mpaka bwana mama yangu bwana nikawa namuita dada bwana. Yaani kanzaa mapema mpaka tukitembea namuita dada. Sasa ingine mtu bwana mrefu nani hapa baina ya mama na mtoto? Wewe huyu nani? Wewe mwanangu. Ah, hapana. Mwanangu mimi huyu. Unajisikia raha, kazaa mapema. Sasa huyu hawa vijana wa leo hawa wana matatizo ya kisaikolojia. Lazima umueleweshe ndio ataelewa kwamba kuzaa mapema kuna faida hii, faida hii, faida hii. Hii ni njia ya kwanza ya kupiga vita zinaa. Maana yake ataoa mapema, atapata mahala pa kujistiri mapema. Njia ya pili ya kupiga vita zinaa ni kuwaolea vijana wa kiume. Kuwaolea. Kuwaolea. Kiswahili fasaha nadhani, kuwaolea, yani we mzazi kaa na mumeo, we mama kaa na mumeo. Halafu mume wangu, hebu tumuogope Mungu. Hivi ni kweli sisi hatuna chakula cha ziada cha kumlisha mtoto wa kike ambaye atakuja hapa nyumbani? Ni kweli si hatuna? Hatumuogopi Mungu? Kama tunacho, vurugu za nini? Sisi tumuolee mtoto wetu mapema, na chumba sikile pale. Kwa habari ya makeke kwamba mimi nilipota kuoa mtaa ukafungwa, fanya harusi ya kufa mtu haikusaidii lolote hiyo. Basi kama tumekubaliana sawa. Tena huyu tumuozeshe Kiswahili cha leo mke wetu. Tutafute mke wetu katika familia, alafu tumwambie wewe oa. Alafu anakaa hapo, yule mkweo atakusaidia wewe kupika pika, tunakaa naye, tunakula naye. Kwa anakuwa yule mtoto wako wa kiume hakutoa shilingi ya kuolea, mtoto wa kiume hatoi posho pale nyumbani, ndio sasa hivi anasoma soma, ndio sasa hivi anajifunza kazi. Lakini ukimuolea mapema ni vigumu huyu kwenda kujifunza uzinifu nje. Leo kwa sababu watoto hatuwaolei mapema, wale watoto wafanya mazoezi kwa watoto wa watu, ila akitaka kuoa akimleta huyo, wewe humtaki wewe. Mama, mimi ndio mwenzangu, ambaye wewe shika adabu yako. Mimi na sisi tuna utaratibu wetu. Utaratibu gani? Wakati anazini na wewe hujui. Leo atakaa wewe ndio anambia shika adabu yako, kamleta yule aliyomzoea mwenzako. Kwa tuanzishe utaratibu ambao ulikuwepo kwa wazee wetu, utaratibu wa kuwaolea watoto wa kiume. Kuwaolea maana yake ni kumlipia gharama kila kitu, unamlisha wewe, unamvisha wewe, unakaa naye nyumbani. Ndio maana wako baadhi ya mama zao wazazi wamezoea kuwaita madada. Yaani hata huwezi kumbadilisha, ukimbadilisha kasahau tena. Dada hey, anaitwa mama yake mzazi. Sasa ndivyo alivyokaa pale nyumbani. Alafu yule bibi anamuita mama. Kwa system hii ya kuolea inavunja sana zinaa. Na asilimia kubwa ya wazazi uwezo wa kumlea yule mke mpya wanao. Itabakia tu kwamba sasa atakaaje hapa, maana ukikaa na mkwe nyumba haizai nyumba. Shetani anaanza shetani, nyumba haizai nyumba, kwa sababu watoto wa leo akija hapa itakuwa hatutulii, ukimtuma atakuwa binu wa mdomo, ukai naye kwa raha. Hayo mengine, kumlinda kijana wako na zina na kuacha kuwachafua mabinti wa watu, hilo jambo ni bora zaidi kuliko yote ya kipuuzi unayoongea. Kwa hiyo turudishe utaratibu wa kuwaolea watoto. Hii ni njia ya pili. Njia ya tatu, tupunguze vikwazo na harusi za kuiga. Tupunguze vikwazo na harusi za kuiga. Binti yangu atakaolewe, lakini namna ninavyojiangalia kiuchumi, hii ndoa ifanyike mwakani. Sasa hivi ifanyike mwakani, huo ni upuuzi. Mambo ya kuiga hayo. Ondoa vikwazo. Kijana kaja, we kijana njoo. Wataka mke sio? Basi sasa. Basi kawaida sisi kwetu unaleta wazazi baba, handa kaleta wazazi wako eh? Wazazi wanakuja, mnazungumza. Mkishazungumza basi wazazi tupeni muda kidogo, kwa sababu mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam ameeleza habari ya mwanamume kumridhia tabia na kumridhia dini. Tupeni muda kidogo na sisi tufanye kaji uchunguzi kidogo. Ni Uislamu huo.
Kumchunguza mkweo, huo ni Uislamu. Ukishamchunguza usimpe 100%, maana mwanadamu wa 100% hayupo. Mpe asilimia kiasi, akipata nafuu kidogo zatosha hizo. Ondoa vikwazo, ozesha. Kigezo chako kikubwa kwa leo ni huyu binti yako, anamridhia yule? Hicho cha kwanza. Cha pili, tonge lake la kumlisha huyu analo? Cha tatu, basi maadili yote awe hana, hata swala tano anazo? Swala tano muhimu sana, swala tano. Haje kwenye ukoo wao huyu wakoje? Maana unaweza ukaja ukamuozesha binti kwa mume kwa sababu mmekutana mjini, kumbe huyo ni jini wa mguu mmoja. Isipokuwa tu alipokuja kaja mikono kafunga kwa nyuma, kawa na nidhamu, hana lolote, nusu shetani. Uislamu unatuhimiza kuchunguza. Kwa ufupi kwenye kipengele hichi, ili kuhimiza ndoa, vikwazo vile vidogo vidogo na vingine hata maana havina. Yaani mtu kaleta posa, aambiwa do, posa hii lazima kakaangu aje na mwenzie, na kaka mmoja akaa Sumbawanga, mwenzie akaa wapi, mpaka wakae hao ndio walijadili hili jambo. Hawa wakati wanajadili dunia imeharibika. Watakiwa ujue kwamba wewe maisha uliyoyapata wewe umemkuta digital na teknolojia hivi sasa, hebu wewe hilo. Mtoto wako anajua zaidi teknolojia kuliko wewe. Kwa wakati wote wa uchumba, mwenzako na mchumba wake wanazungumza kwa raha kwenye mtandao. Hawa watu wa kuwawahi hawa, sio watu wa kuwachelewesha hawa. Sababu tayari teknolojia imewaunganisha pamoja. Na kile ukimfungia ndani ndio ana hali mbaya zaidi. Bora umwache aoshe vyombo, simu inaisha chaji, kuliko eti wewe unamgoja huyu muda wote kajificha ndani mwenye kama avuta uradi. Havuti uradi huyo. Na mjinga mmoja aliwahi kumsifia mkewe, wenzake wakamfundisha. Sasa bwana, mke wangu bwana ni mcha Mungu sana hivi sasa. Mkewe ni mcha Mungu? Hao umemjuaje? Asema uso wake unawaka. Yaani usiku akilala anajifunika shuka hivi. Basi hapo kwenye paji la uso hapa, mashallah hapa nawaka. Kama wewe una mke mcha Mungu namna hiyo? Bwana acha maskhara yako bwana wewe. Sema wallahi mke mcha Mungu, mimi nikiamka usiku nataka ndoane vile nikimwangalia anawaka. Basi naamua simsemeshi, nenda chooni narudi. Kaambia huna mke anayewaka wewe, acha ujinga wako. Sasa sikiliza, kachukue simu yako nje nikuwekee password. Alafu tuone kama mke atawaka usiku. Kwa simu ikaja ikawekwa password. Tangu iwekwe password yule mke hawaki. Kumbe yule mke ana kawaida ya kuiba simu ya mumewe, sasa anasoma message usiku. Sasa akisoma zile message simu inawaka. Sasa yeye inamjia picha eti ndio yule mke anawaka, hana lolote, kaiba simu. Sasa alipotia password ikawa hawezi kuifungua. Kwa kuwa hawezi kuifungua, hawezi kusoma. Sasa yule ana kawaida akisoma anajifunga gubi gubi, anajifunika juu mpaka chini. Katulia tuli, kumbe anasoma zile message za mumewe. Anasoma. Anasoma. Ilipotia password, waliyatullah, hana kuwaka, hana lolote. Sasa we mama unaweza ukakaa sema binti yangu bwana, mashallah mapema yuko ndani. Teknolojia mbaya bwana. Kwa hii ni njia ya tatu, ni njia ya tatu kupunguza vikwazo. Njia ya nne, tuondoe vikwazo vyote kwa wale ambao washaanza mahusiano. Tuondoe vikwazo vyote kwa wale ambao washaanza mahusiano. Ukigundua tu kwamba washaanza, basi vile vikwazo ondoa vyote. Wale ambao hawajaanza, nimekwambia angalia kuridhia, angalia tabia, angalia ana swali, angalia nini. Si hawajaanza? Hao ambao washaanza waondoa vikwazo vyote ili wahalalishe. Usiwe kama baadhi ya wazee kwamba yeye amchukua na amchukue tu. Sisi kwetu kabila ile hawa wanaziniana, hawa ni wachafu. Watakiwa uwahalalishe, dhima ikuondoke, alau upate mjukuu wa halali. Sasa mimi ikifikia ni mimi hapana. Ondoa vikwazo vyote.
Namba 5, tusiifanye elimu hasa ya vyuo vikuu kuwa ni kikwazo. Tusiifanye elimu hasa ya vyuo vikuu kuwa ni kikwazo. Kwamba mimi binti yangu mmemsomesha bwana, mimi mmemsomesha bwana, ala, mtu wa degree bwana, walete mtu wa darasa 7 rafiki yangu hata Kiingereza hawezi bwana. Hebu fikiri watakaje, fikiri. Yaani ukitaka kujadiliana watakaje? Wewe kwamba watakaaje hawakai vipi, waulize wenyewe. Si ajabu huyu mtu wa degree ana enjoy sana kuwa mtu wa darasa 7 au mtu ambaye kasoma elimu ya watu wazima. Ukimpa degree mwenzake watashindwa kuishi hawa. Shatumpe kitu ambacho ni kinyume na yeye. Sasa elimu isifanywe kuwa ni kikwazo ili kuipiga vita zinaa. Na pia namba 6, turuhusu ndoa za siri zilizokamilisha masharti. Turuhusu ndoa za siri zilizokamilisha masharti. Kuna baadhi ya watu wanataka kuoana, lakini kwa mazingira yao hawawezi kutangaza. Si turuhusu. Kuna baadhi ya watu wanataka kuoana, ila kwa mazingira yao hawataki kutangaza. Ruhusu. Usitaki habari ya mbwembwe mbwembwe. Kuna kisa cha binti mmoja, kisa cha kweli. Kijana alikuwa anahangaika, akaenda mahala wanawake wanapojiuza, akachagua. Sababu pale anapojiuza unachagua kama mtu anapochagua mbuzi. Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Mwanamke ametukuzwa na Uislamu, lakini kafikia daraja anachaguliwa kama mbuzi. Vile wakikimbia anakimbilia gari, anaangalia, anaangalia, wewe, mimi, mimi, wewe, wewe, mpaka anampata anemtaka. Alipomchukua yule, akajiwekea utaratibu wa kila akifika anamchukua yule tu. Mungu akamuongoza, akamuuliza, wewe, nyie nasikia hamfugiki nyie, wewe nikikuweka nafugika wewe? Sasa mimi nafugika, kilichonileta hapa ni dhiki. Mimi nilichukuliwa na dada yangu, nafanya kazi za ndani, alafu napata kiasi fulani, ikaharibika hili, likaharibika hili, likaharibika hili. Kwa hiyo hapa naendesha maisha. Basi kama ni hivyo, wewe tulia. Kama wafugika sawa. Kwanza mimi nataka nikuoe. Fanya mpango wewe, muite kakako kijijini, chukua nauli hii. Akamuita, akaja kakake, akaozeshwa yule binti. Akamuuliza, unajua maana ya kufugika? Akasema naelewa. Maana yake aache uchafu wote. Akawa kweli akamfanya ni mke wa ndani. Lakini yule kijana kwao hajaoa kwao, na hawezi kumwambia babake na mama yake nimepata mwanamke yule alomuokota kwenye biashara wanawake wanaouzwa kwenye nani. Ile binti kakaa mpaka anazaa, lakini hajulikani kwa mume, wala hajatajwa, wala hajatangazwa, wala hakuna ndugu aina yote anayemjua. Lakini hiyo si nusu shari, hiyo nusu shari kuliko ile ya kujiuza. Sasa ikafikia kwamba ule kijana wazazi wake wamwambia, wewe oa, kumbe ana mke, wewe oa. Kwa mila zao na taratibu zao na familia zao lazima aowe mke anayechaguliwa na wazazi. Sasa ampa taarifa mwenzake, bwana we, mimi nitapotea, lakini posho yako hii, mimi nitapotea. Wewe nikipotea, wewe tulia tu, kwa sababu nikishaoa sasa yabidi niseti mambo ya kule vizuri, ndio nipate muda wa kuja kuangalia, mimi nitapotea. Sasa kile kipindi kapotea yule, ndio kipindi huyu kapata wasiwasi, ndio tuona sisi viongozi, oh, mimi si kwani simuoni? We tulia, tulia tu, muache mwenyewe kule aseto mambo yake vizuri, yakishatimia atarudi huku, tulia. Asikushawishi mtu kumvurugia yule. Hakuna mzazi ambaye atakubali leo mwanawe eti kampata mwanamke kwenye madanguro ya kuokota alafu aseme mke ni huyo. Haiwezekani. Tulia. Na kweli katulia, maisha yanaenda. Sasa ndio hii pointi katika kupiga vita zinaa, Tukubali ndoa ya siri lakini iliyokamilisha masharti. Katokea mwanamme atakamuoe mwanamke, lakini amwambia we, sitaki mtu yote ajue, baba yako tu ajue, anatosha. Lakini ndoa itakuwa sahihi. Tulia, huyu shida yake aondoe dhambi ya zinaa, akubali, asiwe da sasa mimi huu mtaa nitauambiaje? Kwani wewe anaoa mtaa? Wewe unaolewa wewe mwenzao anaoa mtaa? Au watakao watangazie watu wanakuhusu nini? Kwani wao ya kwao wanakutangazia wewe? Kwa hiyo kila saa katika njia ya kupiga vita zinaa tuiangalie hii nukta hii. Nukta ya turuhusu ndoa za siri zilizokamilisha masharti. Mbinu ya saba, tufungue milango mipana ya ndoa za wake wengi. Ndio mada yetu ya leo, na hii tuifungue kwa wanawake na wanaume. Na mbinu ya nane, tuanzishe kampeni. Kampeni hii inaitwa ndoa za jioni. Ndoa za jioni au biashara ya jioni. Biashara ya jioni kwa wale ambao wanajua magulio. Magulio mjini au magulio kule vijijini, kwamba leo sisi gulio yetu Jumatatu, si Jumanne, si Jumatano. Sasa bidhaa zile ukienda asubuhi sokoni wakuta kama ni nyanya 5 shilingi 100, lakini jioni zile nyanya mafungu 10 ndio shilingi 100 jioni, maana biashara ishadoda jioni. Sasa tuanzie hii kampeni ya ndoa zilizododa. Kampeni hii inafanywaje? Kampeni hii baba mtu amuozeshe mwanawe bila shughuli yoyote. Baba mtu amuozeshe mwanawe bila shughuli yoyote. Anamuita mkwe, mkwe wangu wewe njoo, ambaye anajua anafanya uchafu. Ah, kaa hapo. Na wewe mama njoo, kaa hapo. Hebu nitie wazee wenzangu wawili msikitini wale. Nyie kaeni hapo. Basi akija anamshika mkono yule. Wewe nimekuoza binti yangu Maria kiasi kadhaa. Hakuna habari ya posa. Hakuna habari ya kakubali hajakubali kwa sababu ni muongo anatakana. Hakuna habari ya kuambia wajomba zake, hakuna habari ya shekhe, hakuna habari ya hotuba, hakuna habari ya mawaidha, hakuna maulidi. Yaani watu wanaozeshana hapa chumba cha pili hawajui. Ndoa ya jioni hiyo, biashara ya jioni, biashara iliyododa. Lakini akimwambia nimekuoza binti yangu huyu kwa mahari yake kiasi kadhaa, naye asema nimekubali, ndoa tayari. Ah, nijipange. Basi ajipange, huna tabu. Sasa hivi hata ukija hapa unakuja kama mkwe wangu, ukijipanga sawa. Kwa katika njia nyingine ya kupiga vita zinaa ni kuanzisha hiyo biashara ya jioni. Tuondoe vikwazo vya uchumi. Namba 9, tumalizie ya 10, nije kwenye wake wengi. Vikwazo vya uchumi tuviondoe. Labda pengine we mwanao katika uchumi wake anamiliki labda milioni, kwa hawezi kumuoa mwanamke kutoka kijijini ambaye kwao maskini, wali wenyewe wanakula sikukuu, wali sikukuu. Alafu unaamua huyu hawezi kuwa mkwe wangu, kwao porini sana kwao. Ah, ondoa hicho vikwazo. Hata kuna baadhi ya familia kama huyu huku mzee ni tajiri anamiliki magari matano manne ya biashara, huyu huku amiliki bodaboda mbili tu, sema yule hawezi kuwa mwanangu kule. Tuondoe hiyo kitu, tusiwabague watu kwa mazingatio ya uchumi wao, ila ajue kama anaweza kumlisha, kama anaweza kumlisha inatosha. Kwa hiyo ya mwisho namba 10, tuwakubalie hawa wanandoa wawili mfumo wa harusi wanaoitaka. Tuwakubalie wanandoa wawili mfumo wa harusi wanaoitaka. Baba, mimi nimepata mwenzangu, lakini tumeamua hatutaki chochote, tuozeshe tu. Isibakia sema mamako nitamjibu nini? Mamako tukamjibu nini? Baba, mimi nishakubaliana mwenzangu, tia ubani utuozeshe, habari ishe. Yabakia sasa mimi nitawajibuje kaka zangu? Alafu kaka zangu mimi nitawaeleza nini? Ala. Ambi no, tena nzuri mama, hebu kaa hapo. Njoni, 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 akaa muozeshe, achukue mke wake. Usitake kwenda kinyume na wenyewe wenye ndoa yao. Wale wawili wanakaa pamoja wale. Baada ya kueleza hilo, Sasa niingie maudhui ya ndoa za wake wengi kama kigezo cha kupiga vita zinaa. Ndoa za wake wengi ukizijadili, usijadili ukawa upande mmoja. Na hasa nyie kina mama, mkitaka kuzungumza ndoa za wake wengi, usizungumze ukiwa umekaa upande mmoja. Kaa pande tatu au pande nne au pande nane, lakini usikae upande mmoja. Kwanza, jadili ndoa za wake wengi ukiwa wewe ni mke umo ndani ya ndoa, mume wako ataka aoe. Jadili hivyo kwamba hii ndoa mume wangu ataka aoe, unajadili hilo. Alafu unageuka tena, jadili kwamba wewe wataka kuolewa, anayekuoa na mke mwingine. Jadili hivyo. Ya kwanza unajadili wewe mume wako ataka aoe, na unayapima yale maumivu. Chambile cho wenyewe kanchukulia mume wangu, maana yule mume ni kama mzigo, yule mume ni kama bidhaa. Utadhani ni mwehu mmoja hivi ambaye anamilikiwa, sasa mpaka mgawe, yani mpaka afanye mgawe, chukua huyo mwanamume. Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Na ndio maana hata akitaka kuolewa za kuulizwa, wewe unataka kuchukua mume wa mtu wewe? Kumbe yule mume ni mali ya mtu kumbe. Kwa hiyo kwanza unajadili wewe ndiye mwenye mume, mume atakaoe tena. Pili unajadili wewe wataka kuolewa na mwanamume ambaye ana mke mwingine. Unajadili huku na huku. Utakuwa mwadilifu sana ukijadili hivyo. Zimeleweka mbili hizo. Sasa mimi baadaye nitawachia fursa ili muulize na mjadili. Tuangalie tatizo liko wapi. Kwanza jadili ukiwa wewe ndiye mwenye mume, alafu mume atakaoe mke mwingine. Pili, jadili kwamba wewe ndio wataka kuolewa na mwanamume ambaye huyo mwanamume umempenda kweli, lakini ana mke mwingine. Yaani jadili huku na huku. Hizi mbili zimeleweka, nataka ndio ya tatu. Katika hili siwezi kwenda mbele mpaka tu tunaangalia moja moja. Tatu, jadili wewe ni familia ya huyu binti mwenye mume ambaye mume atakaoe kwingine. Wewe ni familia. Labda huyu binti ni mwanao wa kuzaa, au huyu binti ni dada yako, au ni mdogo wako, au shangazi yako. Mume atakaoe kwingine. Yaani wewe kwa upande wa familia ya huku. Ukimaliza geuka tena, wewe ni mwanafamilia ya mke mpya ambaye mume anataka kuolewa kule kule ambako kuna mke mwingine. Sasa tuangalie hawa waganga wanapata wanawake kwenda kuzuia uke wenza kwa kukaa upande gani? Maana hizi pande ziko mbili. Maana mwanamke kama hajui uchawi, ni wakati mume atakaoe na anaelekezwa juu ya bingwa anayeweza kuvunja hiyo ndoa, basi hapa anaweza akatoa kila kitu. Lakini kabla ya kutoa kila kitu ajiulize yuko upande gani. Kwanza anakaa upande kwamba yeye ndiye mwenye mume. Pili, anakaa upande yeye ndiye anayetakiwa. Tatu, anakaa upande yumo katika familia ya mke ambaye mume atakaoe kwingine. Nne, yupo katika familia ya mke ambaye atakaolewa na mwanamume, yule mwanamume ana mke mwingine. Tumgawe mama hivyo, yani mwanamke tumgawe, ili huyu mwanamke akiambiwa wanawake bwana hawataki uke wenza, tumgaie upande kwanza, akiwa upande gani? Mpaka hapo tuko sawa? Ili mwanamke asije akajadili udhaifu wa mume wake yeye akaona wanaume wote ni dhaifu, sio sawa. Wala asije akajadili umakini wa mume wake yeye akaona wanaume wote ni makini, sio sawa. Ya lazima awe hivi, mizani iende sawa, mizani. Hapo ndio mahala ambapo unaweza ukawa mwadilifu na kuangalia hili tatizo Lina nini? Mbona limekuwa kubwa wakati si kubwa? Wakati ndoa za wake wengi ni kitu muhimu sana. Kuna nini? Nimegawa mimi mara nne. Mara nne nimegawa. Maana kama sijaeleweka niko tayari niulizwe mapema kabla ya kwenda mbele, kwamba mwanamke wa Kiislamu ajigawe maeneo manne. Eneo la kwanza alete picha kwamba mume atakaoe mke mwingine. Eneo la pili alete picha kwamba yeye atakaolewe na mwanamume, ila huyo mume ana mke mwingine, yani yeye ndiye ataka kuingia. Eneo la pili alete picha huyu mama kwamba yeye ni familia ya huyu binti ambaye mume atakaoe kwingine. Kisha alete picha nyingine kwamba yeye ni familia ya binti ambaye atakaolewe, lakini huyo mume huyo ana mke mwingine, ili huyu mama huyu awe mwadilifu, mizani yake iwe na uadilifu. Katika tatizo kubwa katika swala la uke wenza ni mama zetu kukosa uadilifu. Sehemu hii ni muhimu sana, na Uislamu unasema i'dilu huwa aqrabu littaqwa, kuweni waadilifu. Kuwa mwadilifu mtu kunamsogeza karibu na ucha Mungu. Kwamba je, huyu mama huyu anayemchukua mwanawe wakashirikiana kutafuta wachawi ili maana yake huyo mkwewe asiongeze mke. Je, mama huyu huyu binti yake akiposwa na mwanamume ambaye ana mke mwingine, je, mama huyu atashiriki uchawi ili yule mwenye mke mwingine asioe akamuumiza mumewe? Ni huyu huyu? Au akiwa upande mmoja anazuia, upande mmoja anaachia? Sasa uadilifu uko wapi? Sasa hapo na mahala pa kujadili ndoa za wake wengi hapo hapo. Na je, sababu, kuna wakati mwanamke mume atakaoe mke mwingine, na mwanamke ana sababu za msingi kabisa kwenye hilo. Je, mwanamke huyu sababu zake za msingi zinalingana na mwenzake mwingine sababu za msingi? Kwa mfano, kuna baadhi ya wanawake wale waume zao posho tu ya pale nyumbani ni tatizo, alafu mwanamume atakaoe mke mwingine. Lakini kuna wengine posho ipo, kila kitu kipo, ila asema sisi katika uke wetu hatuolewi uke wenza sisi. Sisi bibi yangu hana uke wenza, bibi yake hana. Mimi nitie uke wenza mimi mkosi huo na uwezo wapi? Mimi siwezi mkosi wa aina hiyo kwa kiburi. Eti yeye hawezi uke wenza. Sawa, huwezi uke wenza, lakini je, ndio Uislamu huo? Huwezi uke wenza kwa mila za kwenu au huwezi uke wenza kwa Uislamu? Kwani Uislamu sio kuswali tu? Kwa narudia kusema tuligawe ili swala pande nne, alafu tuangalie tatizo liko wapi. Je, sababu zinalingana? Kwa nitatoa fursa baadaye kujadili sababu. Nieleze uzuri sasa. Uluzi. Sababu ya kwanza ya uzuri wa ndoa za wake wengi. Sababu ya kwanza, nyie mama zetu hampendi mtoto wako wa kiume ndoa ya kwanza aoe mwanamke mkubwa. Wewe mwenyewe upendi kimaumbile tu. Nadhani pengine wanawake 100 labda mmoja ndiye akapenda au wawili, lakini wanawake ambao ndio nyie mama zetu hampendi watoto wenu wa kiume ndoa ya mwanzo awe mke mkubwa. Yaani ndoa ya mwanzo ya kijana wako akaoe mke ambaye kaachika au mke ambaye kafiwa, yeye hampendi hivyo. Na wanawake nao wanafiwa, wanaachika, wanafiwa, wanaachika. Na wengine hawakufiwa, hawakuachika, wamechelewa kuolewa. Pia bado mwanamke hapendi kijana wake wa miaka 27 akamwoe mwanamke wa miaka 45, hapendi. Kwa wanawake wako watatu, Kuna aliyefiwa, kuna aliyeachika, kuna mwenye umri mkubwa. Sasa nani atawaoa hawa? Hawa kitakachowasaidia ndoa za wake wengi. Akitaka amngojee, yani huyu mwanamke ambaye kafiwa kwetu, au anaomba dua, na mwanamke mwenzake naye afiwe, ili huyu ambaye kafiwa na mume huku kule nako afe mwanamke, ili yule mwanamume awe kafiwa na mke aje amuoe mwanamke ambaye kafiwa na mume. Sio taratibu? Yaani waje waoane watu ambao kila mmoja kafiwa, huyu kafiwa na mke na huyu kafiwa na mume, ndio waoane. Hiyo matching, hiyo huo mchanganyiko unaupata wapi ya Rabbi? Lakini huyu mwenye mke wake atakaoe mke mwingine akamuoa mwanamke ambaye kafiwa, uwezekano wa kuoa upo. Kaachika, uwezekano wa kuoa upo. Kawa na miaka mingi, uwezekano wa kuoa upo, akiwa ni mke wa pili. Lakini ni mke wa kwanza, ni nyinyi wenyewe ndio mnaosema, kwani wewe kwenda kuoa mtu ambaye kishaachika ndio nini? Kwa wanawake wameisha. Kama utaoa utaoa baadaye, lakini ndoa ya mwanzo mimi sitaki. Ndoa ya mwanzo mimi sitaki. Nataka nicheze harusi mimi. Nataka nicheze harusi. Kwa maana ya kwamba atakacheze harusi ya mwanawe mpya. Nani atawaoa wanawake waliofiwa? Nani atawaoa wanawake walioachika? Nani atamuoa mwanamke mwenye umri mkubwa, wakati nyinyi wenyewe mtoto wenu akitaka kuoa hamuwataki hao? Nusura yake ndoa za wake wengi. Hiyo pointi ya kwanza. Baadaye nitasema mtu aulize baadaye, sababu ni mjadala. Njia ya pili ya uzuri wa ndoa za wake wengi, kuna wakati kijana ana chaguo lake. Kuna wakati kijana ana chaguo lake, lakini taratibu za wazazi hawakubali chaguo la mwanzo. Kijana akasoma shule, pata mwanamke chaguo lake na anampenda sana, lakini wazazi wasema hapana, utaoa kwetu sisi. Kwa hiyo huyu aenda kuoa mke mwingine ambaye kapendwa na wazazi, lakini roho yake anayo yule. Njia pekee hapa ni kufungua milango, yule aolewe mke wa pili. Yule ambaye alikuwa mke wa mwanzo kwenye kupendwa kaanza kupendwa mwanzo kwenye kupendwa, ila kwenye kuolewa kaolewa akiwa mke wa pili. Vinginevyo kuna mlango wa uzinifu uliofunguliwa hivi sasa, mlango mkubwa sana, ni kwamba kijana hakustahamili kwa binti aliyemzoea kwa miaka, ndiye anayezini naye, na huyu mke aliyepewa na wazazi kamfanya mke wa kupumzika tu, lakini penzi lake kwingine. Njia pekee hapa ndoa za wake wengi itanusuru, sababu tayari roho yake haiko hapo. Njia ya tatu katika ndoa za wake wengi, umwangalie kijana kamuoa mke aliyoajiriwa, kamuoa mke aliyeajiriwa, mke kaajiriwa. Asubuhi kila mmoja anajipanga kwenda kazini, mama ajipanga na baba ajipanga. Sasa huyu kijana huyu, wewe mama ukiumwa ndapi? Wewe mama ukiumwa kwenda nyumbani kwa mtoto wako wa kiume ambaye kaoa mke kaajiriwa. Narudia, geuza kwamba mtoto wa kiume wewe kaoa mke huyu mmoja na huyo mke kaajiriwa. Ukifika nyumbani utamkuta dada wa kazi, au utaelekezwa funguo ziko chini hapo kwenye taulo hapo, kuna kitu kinaning'inia, ndio funguo ziko hapo. Sasa we mama wenda pale unafungua mlango. Ndio mwanao alivyo, ana mke mmoja. Njia pekee huyu aoe mke wa pili. Huyu mke wa kuajiriwa akae naye kwa sababu ana msaada wake, na huyu mwingine mama nyumba ndio atakayefikizia wewe. Maana ana wake wawili huyu, hawezi kuwa na mke mmoja kwa sababu ni vice versa. Ni wenyewe mama zetu, unapenda ukifika nyumbani umkute mkweo, alafu akuengeenge akuenzi, utadhani mwana wa kike anakuenzi hivyo. Maana katika jambo la ajabu la mamama anavyotaka kuenziwa na mkwewe wa kike, utadhani binti yake yeye anamuenzi hivyo, lakini haya. Sasa kaenda nyumbani kakuta nyumba ni tupu, atamuita mwana, wewe mwanangu, wewe nini wewe? Mi baba yako aliponioa nilikuwa namhudumia, asubuhi naangalia nguo zake, tulikuwa maskini lakini tunapika. We leo baba 200 unayo, Uje ukae na mke ambaye asubuhi enda kazini, mwanangu huna raha, maskini mwanangu. Anaanza huyo, anaanza huyo. Mwanangu huna raha. Mwisho kijana enda wa mke wa pili hakujiandaa. Unaelewa? Lakini tumwambia mapema sisi, njia ya pili, njia ya kurahisisha hapo ni kijana kuoa mke mwingine ili kuweza kuondoa tatizo la huyu ambaye anafanya kazi, kaajiriwa, anafanya kazi. Sababu hizi ziko nyingi sana. Sababu hizi ziko nyingi sana. Kuna baadhi ya wanaume wameajiriwa na kazi zao ni kuhamahama. Mara mtu yuko Mbeya, mara Sumbawanga, mara Iringa, mara wapi. Watoto hawezi kusoma katika maisha kama hayo. Yabidi huyu awe mke mwingine huyu, ili apate mke wa kuhamahama naye, na awe na mke wa kutulia ili asomeshe watoto. Bila hivyo hawasomi watoto. Mtoto hawezi kusoma leo shule hii, kesho baba kahamishwa anahama naye, kesho baba kahamishwa anahama naye. Haiko hivyo. Faida ya wake wengi hiyo. Unakuja kuangalia tena, unakuja kumuona mume anaishi na mzazi wake. Mume mazingira yamemlazimisha kuishi na mzazi wake, na mke hajui kuhudumia wazazi. Sasa afanyaje huyu? Amuache awe mke mwingine? Maana alipomuoa huyu mkataba wa kulea wazee haukuwepo, na ameonekana kulea hawezi, anafanyaje? Na bahati nzuri we mama, wewe uko tayari kusema kwamba kwani huyo baba anayekaa na wazee wake ya Rabbi atafuti mahala? Hayo unayasema wewe kwa sababu alilelewa mwenzako. Ukilelewa wewe hutafuti mahala, wewe unakaa hapo hapo. Ukilelewa wewe, ikiwa wewe ndiye umwae, utapenda ukae na mwanao. Mwanao umemlea, umepika vitumbua, umeuza kuni ili mwanao asome. Leo mwanao ana uwezo eti wewe uondoke kwa sababu pana mkewe? Huwezi. Kwa ndoa za wake wengi hakuna eneo utaziangalia. Lakini sasa ziko changamoto. Nataka nifunge hapo ili nitoe takriban saa zima kwa ajili mniulize. Saa 6 kamili muhadhara utaisha. Nataka nitoe takriban saa zima. Tatizo la kwanza ambalo limechangia kuharibu hii ndoa za wake wengi ni wanaume wengi kupenda kuoa mwanamke ambaye amezini naye. Hili jambo limeharibu sana. Mwanamke ambaye ameshaanza kuziniwa kabla ya kuolewa kwenye ndoa, akija kuwa mke wa ndoa ni kwamba ule ugomvi hauishi, na atakuwa huyu mwanamume kaharibu taratibu. Kwa tatizo hili tuwaambie vijana wa kiume, ukitaka kuoa mke wa pili oa, lakini sio kwanza uzini naye ugomvi uingie alafu ndio uje uoe. Hiyo hapana, inaharibu sana. Kwa changamoto ya kwanza, tatizo la kwanza ni baadhi ya watu wengi kupenda kumuoa mwanamke baada ya kufanya naye machafu mengi. Hili ni jambo baya. Saa nyingine wanawake huwa wanagombana na yule mwanamke kabla hajaolewa, wanatukanana, wanakashfiana, baadaye mwanamume hajaruka, mimi nishamuoa yule. Yupi? Nishamuoa, kwani mpaka niulize? Sasa shangaa huyu yule ambaye juzi kanitukana, yule yule, kwa sababu Uislamu wasema kwanza Mungu mwenyewe kaanza na wawili. Agenda haiko huko, agenda ipo kwanza ni yule ambaye twatukanana juzi, tayari jambo limeharibika. Kasoro nyingine, baadhi ya wanaume wengi akitaka kuoa mke wa pili ni mpaka auze kashfa za mke wa kwanza kumwambia mke wa pili. Kwa na yule mke wa pili anajua aibu zote za mke wa kwanza, na mbea ni huyu huyu, yule mbea hatafutwi, ni yeye mwenyewe ndiye anayechukua yule, mimi nataka nikuoe wewe mke wa pili, kwa sababu yule wa mwanzo ana kasoro kadha kadha kadha, na nikisha kuoa nitakaa naye kwa sababu ya watoto tu, lakini ikibidi naweza hata kumwacha yani. Hiyo roho yangu hata haipo, sijui kwa nini. Sasa huyu mke mpya badala ya kujua huyu mwanamume ni mbea, na kama anavyofanya umbea leo atafanya umbea siku nyingine, yeye amuona mtu wa maana. Tena kama siku hakufunguliwa CD anaiwasha yeye. Vipi nyumbani, salama huko? Salama gani? Ah, basi tu bwana, mimi nimepoa na wazazi tu yule. Bwana mwanamke bwana hata kupika tabu. Ah, huyu anafurahia maneno yale. Maneno hayo ni haramu. Kwanza ni kusengenya, pili ni kutoa aibu za ndani. Maana wako ambao wanatoa aibu za ndani mpaka inafikia mahala huyu mwanamke hana alichobakishiwa katika aibu zote, kaambiwa mke mpya.
Na mke mpya anafurahia, anaona eti huyu ndio mwanamume wa maana anayeuza aibu. Kumbe ilikuwa yeye kasoro, mwanamume akileta aibu za mke wa kwanza tu, oh, pole sana bwana, kupata mtihani wewe kupata mke wa aina hiyo, watakiwa ule umwepuke, si mwanamume. Kwa sababu kama anavyotoa aibu zako za mke mwenzako ndivyo atakavyobeba. Man namma laka namma alaik, man namma laka yanum alaik. Warabu na methali yayo, mwenye kukusengenyea atakusengenya nawe, mwenye kukusengenyea atakusengenya nawe. Sasa wanawake wana kawaida ya kufurahia aibu za mke mkubwa, anafurahia. Na yule mwanamume akitoa zile aibu anajisikia raha. Kumbe yule mwanamume ni tabia yake ile ya kutoa aibu. Sasa ndoa za wake wengi zinaharibika. Kwa nini? Kwa sababu huyu mwanamume si mwanamume kwa maana ya mwanamume madhubuti. Sasa zile aibu anazotoa zinaharibu. Hii njia ya pili ambaye changamoto. Njia ya tatu, mazoea. Mazoea ya wanaume asilimia zaidi ya 90. Akioa mke mpya anamdhalilisha mke wa zamani. Sasa kichwani kwa wanawake ile picha imejaa ile. Kwa ile siku mwanamume asema kaoa, tayari mwanamke huyu ana hofu na nyumba yake. Na ndipo watu hapo panapoanza uchawi. Uchawi unaanzia hapo. Kwamba hii nyumba hiyo inavunjika sasa. Kaoa huyu inavunjika sasa. Kwa hivyo mwanamume madhubuti atakiwa aoe kwa kiwango ambacho huyu mwanamke anaendesha maisha ya kawaida mpaka mwisho mke mpya aulize, haya, kwa nini umenioa? Kumbe ulikuwa bado unihitaji. Kwa sababu yeye kazoea yule mke mpya atengeneze ule upya ili kumdhalilisha mke wa zamani. Sasa ile picha kwamba kila aliyeoa mke mpya kamdhalilisha mke wa zamani, ile picha imejaa kwa wanawake. Sasa ni CD ambayo kuiflash inachukua muda. Na ndio maana yule akioa tu, oh, binti fulani ndoa yako hiyo Mungu akusaidie. Kuna shekhe mmoja anaweza kukusaidia, mimi nitakupeleka. Basi hata kama mwanamke hajui wachawi atawajua kwa namba. Kwa sababu atamchukua wenzake ili kwenda kulinda ndoa. Kumbe ndoa hailindwi hivyo. Kwa huyu mwanamume, hii tabia ya kuwadhalilisha wanawake baada ya kuoa wake wengine imekaa kwenye akili, inaharibu hili jambo. Sasa nadhani hii iko upande zaidi wa wanaume, haiko zaidi kwenu. Nyie kwenu ni pale penye kuweka ahadi kwamba ile siku unaoa ndio siku hutopata usingizi wewe. Mawili, utaniacha mimi au utamwacha mke mpya wewe? Yaani hapa ndani hapa hamna hiki, hamna hiki, hamna hiki, hamna hiki, alafu ujifanye kuoa. Thubutu, ujaribu. Na ni kweli yule akioa huyu anajua mbinu, aweza kamdai talaka saa 9 usiku, mtu kachoka taabani, ambaye amka, niwekee kitu changu, kitu changu kiweke pale. Sasa huyu akiamka tabia ya hasira, wanaweza kutukanana wakapigana, ibilisi akaingia kati, ndoa ikavunjika. Kwa ile picha ya mwanamke kusema mimi bwana, mimi siwezi kuolewa ndoa ya aina hiyo, angalie Uislamu, kisha naye muangalie binti yake. Na ile habari kama mila yetu sisi hairuhusu, mila yetu, we Muislamu una mila gani wewe nje ya Uislamu? Kwa nataka nizipunguze hizi ili nifungulie mjadala. Nataka nipunguze ili nifungulie mjadala, na nikifunga sasa hapa, huyu fundi mitambo hatutamruhusu kurekodi picha zenu na sauti zenu nyewe wake za watu, hatutaruhusu, ili muwe huru mfunguke. Ili tatizo nini ni? Ili tulihubiri ili tatizo lipungue, ndoa ziwepo za wake wengi ziwepo. Yule mume wako kama muona mzuri, Allah akulipe kheri, ndio wenzako nao wanamtaka basi. Si umemtengeneza chambulisho mwenyewe? Sasa mbona basi una kitu kizuri ambacho kibaki kwako peke yako? Na ukimuona mbaya, Waswahili wasema kile ambacho kwako ni kibaya wenzako wakitaka. Tabu iko wapi? Unapozuia sana unafungulia milango ya zinaa. Hivi tunavyozungumza kuna milango ya zinaa imefunguliwa baada ya baadhi ya wanaume kukata tamaa ya kuoa, haiwezekani, wanazini tu. Zinaa ni kubwa. Nyinyi sio viongozi, hampati zile kesi, lakini sisi ni viongozi.
Kuna mtu anazini, ile heshima yake hata haifanani ile heshima yake ukimtizama, lakini ndo ni mzinzi. Kwa nini hawezi kuoa? Kwa nini hawezi kuoa? Kwa sababu anajua shari ya mke wake. Maana yule mwanamke mume akioa anasaidiwa na ukoo mzima kupambana ile vita, ni ukoo. Sasa mwanamume ataweza vurugu ya ukoo? Hawezi. Sasa nataka nifungulie maswali juu ya ndoa za wake wengi na juu ya ndoa, na kwenye maswali hakuna aibu. Ndio maana huyu mtu wa kamera tutaishia naye sasa, tutaagana naye ili watu wawe huru kuweza kuuliza. Allah Allah, milango ya ndoa za wake wengi iwe wazi. Fungulieni milango mlioifunga kabla hamjapata adhabu ya milango hiyo kufungiwa watoto wenu. Maana nyie mmezaa, mwanao ajampata mtoto wa waziri, mtoto wa waziri, mwanao anapendwa na mtoto wa waziri, lakini mtoto wa waziri ana mkewe, tukuone uzuie. Mwanao hajapendwa na mtoto wa tajiri, lakini mtoto wa tajiri ana mkewe,